Lakini kuna swali watu walikuwa bado wanajiuliza. Miongoni mwa barua yake alichomalizia mwishoni ni kwamba bado yeye ni mwanachama hai wa CCM. Na swali lilikuwa linajiuliza ni kwa nini msemaji wa serikali asilizungumzie na mpaka anatoka kuzungumzia katibu mwenezi wa chama?
Sasa msemaji wa serikali hawezi hajazungumza pengine kwa sababu hajaulizwa. Sitaki kumtetea, anajua mwenyewe. Na katibu mwenezi wa chama alizungumza kwa sababu alikuwa kwenye place, ndio ile barua ikawa ina circulate. Kwa aliulizwa na waandishi wa habari, kuna barua hii unaionaje? Na yeye asingelizungumza. Kwa sababu kwa nini hawalizungumzi? Nimesema mwanzoni kwamba kwenye nchi ambayo tunaishi kwa kuimba sifa za mtu, yani machawa, mtu anapofikia hatua ya kujiuzuru is a shocking new, ni habari ya kustua sana. Sasa kwa sababu ni habari ya kustua, nani ambaye yuko tayari kulizungumzia ili aendeleze mshtuko? Na yeye leo nimeona kwenye vyombo vya habari yeye ana press leo, tutaifuatilia anasemaje, kwa sababu hajarudi nchini bado. Japo kwenye ile nani yake ya tangazo la press kwamba atazungumza, amesema kati ya vitu ambavyo hatakubali ni kuishi nje ya nchi. Maana yake anasema atarudi. Atarudi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akalisema tu kirahisi rahisi hilo jambo. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Na kwenye duru za siasa hii inatuonesha kwamba kuna kijimpasuko huko ndani. Kuna watu pengine hawakubaliani na namna serikali inavyoendeshwa, au kuna watu kwa namna moja ama nyingine wako kumpinga mtu fulani na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hayo yapo. Kuna ilisemekana wakati ule baada ya rais kuingia madarakani, baada ya kifo cha mtangulizi wake, ikasemekana wakati ule kwamba kulikuwa na baadhi ya watu ambao wenyewe walikuwa ni timu rais yule aliyekuwepo. Walitaka iwe ndivyo sivyo, na tulimsikia hata aliyekuwa mkuu wa majeshi naye alilisema lile jambo, kama unakumbuka. Alilisema hilo kwamba walitamani iwe ndivyo sivyo, kwa wao wakasimama imara kwamba katiba ifuatwe. Sasa yawezekana hii timu ya rais aliyetangulia haikukubaliana na namna katiba inavyotaka kwamba rais, makamu wa rais awe nani? Awe rais. Sasa pengine wakaendelea kuishi na kinyongo chao. Na pengine pia hawakupata good reception kwenye serikali iliyopo. Labda wakawa, si unajua mifumo ya dola, pengine wakawa wananyanyasika, pengine yawezekana hayo mambo yapo. Kwa hiyo kutoridhishwa kwao kunaendelea sasa, na jambo hilo linasababisha tunaona akina Gwajima ambao walikuwa kwenye ile timu wanapitia na wenyewe hicho walichokipitia, akina Mpina, unaona? Mpina juzi tumemwambia kwenye tatu bora ya wilaya na mkoa hayumo, mbunge ambaye anamaliza muda wake, ambaye amekaa kwenye ile jimbo kwa miaka zaidi ya 10, unaona? Na watu wa namna hiyo. Sasa hiyo inasababisha wagawanyike sasa, kwamba kuwe na kundi la fulani na kundi la mwingine fulani. Sasa pengine labda na Polepole yuko ndani ya hilo kundi au anahisi kutengwa au, lakini kwa sasa tuchukulie tu ile barua yake kwamba ameona hakuna haki, ameona hakuna uwajibikaji wa serikali, ameona hakuna demokrasia kwenye nchi. Kwa hiyo tunapokubaliana, tukifata hoja zake hizo, kwa hatua hiyo mimi nitamkubalia, kwa sababu ni kweli hivyo vitu tunaona vinatokea kama kwenye taifa, kama wananchi wa nchi yetu. Na vinginevyo sasa anaijua maana huwa ni mtunzi. Kwenye fasihi huwa tunasema hivyo, maana iko kwa mtunzi, muhusika mwenyewe. Kwa hiyo tusubirie, kwa sababu leo anatoa mafafanuzi, pengine anatoa mafafanuzi mengine zaidi, lakini kikubwa ambacho utatembea nacho ni hicho kwamba Polepole ni mtu aliyeshiriki kutengeneza uovu kwenye nchi hii. Sasa waovu wakitubu, Mungu anasikiliza. Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukamhukumu mpaka siku ya mwisho, lakini kama anaamua amejiuzuru kwa maana ya kutubu maovu yake, basi hatuwezi tukachukua nafasi ya Mungu ya kumhukumu mpaka siku ya mwisho.